Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana baada ya mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Dejan Jogovic kwamba ni mchezaji ambaye tangu ajiunge na klabu hiyo kumekuwa na sintofahamu sana baada ya mashabiki wengi wa Simba ni kusema kwamba ni miongoni mwa forward ambao miongoni mwao hawakuzipenda au hawakumpenda mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba. Mashabiki wengi wa Simba ni kama vile wamedhahikiwa na situation ambayo jinsi sasa hivi inavyoendelea tangu mchezo wa ngao ya jamii ambao Simba waliweza kukutana na Young African na Yanga waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Sasa mshambuliaji Dejan kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kama vile amekuja kuweka wazi, ni kama vile ni maumivu ya watu wengi sana yameweza kuyapata na kuonekana kwamba yeye anafanya makusudi kutokuweza kushinda katika michezo miwili ambayo yeye aliyocheza. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni siku ya Simba Day na mchezo wake wa pili ulikuwa ni ngao ya jamii. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram ya Dejan Jogovic amesema kwamba licha ya kwamba nimekuwa sehemu ya familia ya Simba kwa siku chache, na shiriki maumivu, mfadhaiko kwa kupoteza mechi yetu dhidi ya wapinzani wetu wa Young African. Najihesabia mwenyewe niliyezaliwa kuwa mshindi kama Novak Djokovic wa nchini kwangu. Kwa heshima nilionayo kwa mamilioni ya wanasimba, nitapambana, nitajitahidi, nitajitolea na kufanya lolote liwezekanalo ili kutoa huduma kwa bora kwa timu yangu na kufunga mabao na kuwafanya mashabiki wengi wa Simba wajivunie na kuwa upande wa ushindi. Daima mshambuliaji wa Simba Dejan Jogovic. Haya ni maneno ya mshambuliaji. Haya ni maneno ya mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba Dejan Jogovic kwamba hii situation ya mashabiki wengi sana wa Simba ni kama vile wamekatishwa tamaa na uchezaji wake na touches zake pale uwanjani, ni kama vile wamekatishwa tamaa. Sasa mshambuliaji mwenyewe Dejan Jogovic amesema kwamba anahitaji kuwarudishia heshima wana Simba na anahitaji pia kuwapa amani ya mashabiki wa Simba. Kama kulikuwa na dhana nyingi ya kutokumwamini Djokovic kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambaye ni shambuliaji butu, sasa Djokovic amesema kwamba mimi ni mfungaji mzuri na nitahakikisha wana Simba na wataendelea kuwa na furaha. Mashabiki wa Simba tatizo lao lipo kwa Cesar Manzoki, na kipindi cha nyuma kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile walikuwa wanamtaka Cesar Manzoki, lakini klabu ya Simba pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Abdullah Try Again amesema kwamba wao Cesar Manzoki ni kama vile wanawekewa vikwazo vingi sana dhidi ya klabu yake ya Vipers. Kwa hiyo wao uongozi wa Simba ndipo walipoenda kuchukua maamuzi ya kwenda kumsajili mshambuliaji mwingine Dejan Jogovic. Kwa hiyo kwa maamuzi ya klabu ya Simba, uongozi huo wamesema kwamba Cesar Manzoki ni siku za hivi karibuni itaripotiwa kwamba atajiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na kufahamu kwamba uongozi wa Simba na dirisha bado halijaweza kufungwa. Kwa hiyo Cesar Manzoki siku za hivi karibuni anaweza kuja kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini C.E.O, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Barbara Gonzalez, kuna picha ya Instagram ilikuwa inasambaa sana huko mtandaoni baada ya shabiki wa Simba kuzianika jezi zake katika kamba kuanikia nguo, zile jezi za Simba yeye ameweza kuzichoma moto. Kwa hiyo hii ni clip ambayo imeweza kusambaa sana, imeweza kuzagaa sana huko mtandaoni na kusemekana kwamba ni mshabiki ambaye yeye ameudhishwa sana na matokeo ambayo wao walioyapata kwenye mchezo wa ngao ya jamii walipocheza dhidi ya Young African. Sasa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye alisema kwamba ni kitendo ambacho ni cha kuumiza, ni kitendo ambacho cha kutuvunja moyo, ni kitendo ambacho hakiwezi kuvumilika.
Tunajua tumeweza kupoteza dhidi ya wapinzani wetu, tunajua tumefungwa na tunajua tunaipenda Simba na tunajua jinsi gani maumivu yaliyowajaa ndani ya vifua vyenu. Ila mimi kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez nasema kwamba tutajitahidi kwa lolote lile ili mwisho wa siku furaha iweze kurudi kwa wana Simba. Tunahitaji kufanya maboresho katika kikosi chetu, na kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Zoran Maki yeye akisema kwamba kuna mapungufu ameweza kuyaona katika kikosi hiko cha Simba. Mchezaji ambaye ni maarufu wa klabu ya Vipers Cesar Manzoki huenda akajiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini vile vile Zoran Maki akieleza na kusema kwamba yeye anahitaji old midfielder. Sababu ya wao kufungwa ni sababu za kocha kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wachezaji hao waliweza kumudu mchezo huo. Chota Clatous Chama na Sadio Kanouté pamoja na Kibu Dennis Proper. Maamuzi ambayo aliyofanya Zoran Maki kwenye mchezo huo ni maamuzi ambayo yaliweza kusababishwa na wao mpaka hii leo kuwa na maumivu hayo. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji Mohamed Mo Dewji akisikika na kusema kwamba ameguswa sana na tukio na clip inayosambaa huko mtandaoni, shabiki wa Simba kuweza kuzichoma jezi zake na kulahani vikali na kusema kwamba yeye hato tena kununua jezi na wala hatoenda tena kuhudhuria katika mechi za Simba uwanja wa Taifa. Yeye kwa maamuzi hayo aliyoyachukua ni sababu ya Simba kufungwa na Young African. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo aliyoyachukua mshabiki huyu Mo Dewji, amesema ni maamuzi ya haraka na ni maamuzi ambayo sio mazuri. Kiukweli sisi wote tunaipenda klabu ya Simba na tumeumia sana baada ya matokeo hayo Simba kuyapata. Kwa hiyo ni waondoe hofu mashabiki wa Simba na wadau wa soka la Tanzania ni kwamba siku za hivi karibuni tutawafurahisha wana Simba, tutawapa kile kitu ambacho inachonyie mnachostahiki kukipata. Tunajua maumivu yaliyowakuta kufungwa na Young African ni maumivu ya wetu ya sisi wote ambayo tulioweza kukumbana nazo. Kocha Zoran Maki tumeshaweza kumpa fedha ya kuweza kusajili wachezaji ambao yeye anawataka kwenye kikosi hiko. Maelezo ya kocha mkuu wa kikosi hiko Zoran Maki akisikika na kusema kwamba yeye anawahitaji wachezaji wawili, Cesar Manzoki na Old Midfielder. Mpaka hivi sasa bado haijafahamika Old Midfielder atatokea nchi gani, atatokea hapa hapa Tanzania ama atatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Mo Dewji amesema kwamba matatizo yanayoendelea mpaka hivi sasa kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na matokeo ambayo siku za hivi karibuni wao wakiyapata, basi na hakika matokeo hayo hayatojirudia sana. Meneja habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali kwenye kurasa wake wa Instagram, yeye pia amesema kwamba ile siku ya mechi ya Ngao ya Jamii, afisa habari na mawasiliano klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali yeye pia aliweza kuondoka pasipokuwa na taarifa yoyote. Baadhi ya waandishi wa habari waliweza kumfuata lakini alishindwa kuzungumza chochote. Kwenye kurasa wa Instagram ya Ahmed Ali na akisema kwamba yeye ameguswa sana na tukio ambalo linaloendelea sasa hivi huko mtandaoni na kuonesha kwamba jezi za Simba baadhi ya mshabiki huyo akiwa anazichoma moto. Kiukweli binafsi yake ameweza kuguswa sana na situation ambayo inayoendelea mpaka hivi sasa. Ahmed Ali akisema kwamba tunaomba mashabiki wa Simba tutulize munkari wetu, tuzitulize hisia zetu, tuzitulize hasira zetu, kwani wote sisi tunaipenda Simba, wote sisi tuna mapenzi na klabu yetu. Tunajua yale ambayo yaliweza kutukuta na tunajua kwamba tumefungwa na wapinzani wetu, na hakika ni waondoe hofu mashabiki wa Simba Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutaweza kuirudisha furaha yetu na tutaweza kuirudisha mataji yetu yaliyokuwa yameweza kututoka. Msimu uliopita tulikuwa tumeingia katika msimu ambao sio mzuri, na mpaka msimu huu tumeweza kusajili wachezaji wazuri, na kwani kocha mkuu wa kikosi hiko Zoran Maki yeye akieleza na kusema kwamba ameshajua makosa na mapungufu ya klabu hiyo ipo wapi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunawaomba Tutulize hasira zetu, tutulize munkali wetu, kwani ya kwamba sisi wote tunaipenda Simba na tunawaahidi mchezo wetu wa tarehe 10 na siku za hivi karibuni tutaenda kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wote tuweze kujitokeza wote kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwani ligi kuu ikiwa imeshaanza. Haya ni maneno ya afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali, na akisema kwamba anawaomba mashabiki wa Simba waondoe hasira zao, waondoe tofauti zao, kwani kocha mkuu wa kikosi hiko Zaron Mark yeye ameshaona mapungufu yapo wapi na madhara yote ya klabu hiyo yapo wapi. Hii ni Ink Media, hii ilikuwa ni sports update ya Ink Media. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni Mpekuzi.com, hii ilikuwa ni sports update ya Ink Media.